Maji sasa tuelekee hadi kaunti ya Kiambu ambapo kizaazaa kilishuhudiwa katika kituo cha polisi cha Karuri, eneo bunge la Kiambaa katika kaunti hii ya Kiambu, baada ya wawaniaji wa kiti cha ubunge kujitokeza kwa pamoja kufuatia madai kuwa mmoja wao alikuwa ametia kutoka kwa maelezo kwa DCI. Viongozi hao wanasema kwamba wameamua kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kushirikiana kwa lengo la kupigania kile walichokitaja kuwa ni uongozi na vitisho kutoka kwa viongozi wa sasa, huku wakimkosoa mbunge wa sasa wakidai amekuwa akichafua taswira ya eneo hilo kufuatia madai kwamba alihusika katika kuwatuma vijana waliojaribu kuvuruga uchaguzi mdogo wa Ol Kalou.
We will not bow down to intimidation. We will not subject our people to intimidation. If I, Damaris, bow down to intimidation, that means all these youth shall be intimidated. We shall not agree. We shall not agree for people to be abducted. We shall not agree for people to be jailed without purpose.
There is a power in the people, and the people shall stand with us. There is nothing you're going to do. You do all you can, and the people will do what they have to do.
Na tumekuja sasa tukiwa viongozi wa Kiambaa, wale wanang'ang'ania kiti ya ubunge hapa wote, kwa sababu ukiguza mmoja wetu umeguza sisi wote.